Ismail Aden Rage kwenye uchaguzi wa Simba, huyu hapa akiogopa kabisa.
Sio vizuri mimi kutoa comment yoyote kwa sababu mimi niliwahi kuwa mwenyekiti na rais wa Simba. Kwa hiyo lolote nitakalosema, wanaweza watu wengine ambao uwezo wao unakuwa mdogo, anaweza akafikiri labda namfanyia mtu kampeni au naingilia uongozi ulioko madarakani. Mimi nachoweza kusema tu ni kwamba nawatakia kila laheri, wafanye uchaguzi mzuri, Mwenyezi Mungu awajalie wapate viongozi wazuri.
Mzee Aden Rage, kwenye usajili pia neno lako ni lipi kwa hivi sasa wakati dirisha la usajili liko wazi? Namna gani ambavyo unadhani Simba wanaweza kufanya maboresho katika kikosi chao?
Nina imani wameshasikiliza maneno ya wanachama, mashabiki, wapenzi, na mara nyingi ningependa kuwashauri viongozi wangu wasikilize ushauri wa kocha ambaye ndio mtaalamu. Sisi wengine tunatoa tu mapendekezo, lakini si ya kitaalamu hayo. Ingawa ni kweli tunaona striking force ya Simba kidogo haina nguvu na midfield kidogo pamepoa poa kidogo, lakini ni vyema sana wamsikilize kocha anahitaji sehemu gani kuziba mapengo.
Performance ambayo wako nayo Simba, unadhani pengine kama uongozi wa Simba unaweza ukafikiria kubadili benchi la ufundi?
Yote hiyo ni kuachia, lakini mimi ni muumini wa makocha wa kizalendo kwa sababu record inaonyesha makocha wa kizalendo wamefanya vizuri kuliko makocha wa kigeni. Record ndio ilivyo ya Tanzania, ndio iko hivyo, haijavunjwa record iliyowekwa na makocha wa Kitanzania.
Na taarifa za chini ya kapeti, watu wamechimba za kikachero zile. Kikosi cha Tanzania Prisons wako chimbo, wamejificha wakiwapo katika maandalizi kuelekea katika mechi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Jackson Mwaflango, ninyi Tanzania Prisons, taarifa zilizopo mmejichimbia kweli kweli kuhakikisha kwamba mnakwenda kuvuna matokeo ya ushindi dhidi ya Simba. Ni kweli?
Kwanza tupo Dar es Salaam, na tumejiandaa na mchezo. Tumeingia tangu Jumatatu jioni majira saa 1 jioni tayari kwa mchezo wenyewe. Kujificha kwa maana kuna ulinzi mkali, sidhani ameitafsiri vipi. Hii ni timu ya jeshi na ikifika imefikia sehemu ya jeshi kwa ajili ya kukaa mambo yao na kuweza kujiandaa. Kwa hiyo sitajiandaa na mechi katika hali ya utulivu, kambi kwa tulivu, kambi kwa mwalimu asilimia kubwa kufanya programu zake vizuri bila kuwa na mwingiliano wa aina yoyote.